Agizo hilo limetolewa mbele ya waandishi wa habari na Naibu Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Mheshimiwa Mohamed Ahmed Salum katika ukumbi wa uwanja wa ndege, pamoja na kuviagiza vyombo vya ulinzi kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria wote watakaoendelea kuwabagua abiria ili kukomesha vitendo hivi ambavyo vinakiuka misingi ya haki za binadamu. Amesema serikali haitakuwa tayari na haitamvumilia mtu yoyote atakayefanya jambo hilo popote katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Kwa hiyo basi tumeamua kutoa agizo kwa idara yetu iliyoko hapa Pemba inahusika na mambo ya leseni kwamba iwapo dereva yoyote yule atahusika na kitendo cha aina yoyote kile, ima kwa kushiriki kwa njia moja kwa moja au kwa njia ya kisirisiri katika mgomo huu wa kutowachukua abiria kwa minajili ya itikadi za vyama vyao, basi tunasema mara moja vyombo vile vifutiwe leseni yao, na pili madereva hao wachukuliwe hatua ya kisheria, hata kama na makondakta wao, na ikiwezekana nao tuwafutie leseni zao mara moja, ili kukomesha vitendo hivyo ambapo vinakiuka misingi ya binadamu.
Pia ameeleza kuwa kuna baadhi ya wamiliki wanavificha vyombo vyao ili visifanye kazi, lakini kufanya hivyo pia ni kosa na sheria itachukua nafasi yake.
Vile vile tumesikia kwamba kuna wamiliki wengine wanavificha vyombo vyao ili kukimbia huo mtego unataka kuweka wa kuwakamata. Sasa tunawaambia vile vile, iwapo daladala yoyote ile haitofanya kazi kwa muda wa siku 6, tunahesabu kwamba na wao moja kwa moja wameingia katika hii sheria ya kuwafutia leseni na kutofanya kazi ruti yoyote hapa Pemba na Unguja. Vile vile tutaifuatilia leseni yake ya hiyo ruti na kuhakikisha kwamba popote atapoenda, basi gari yake atapoipeleka hiyo gari haitofanya kazi.
Aidha, ametaka jumuiya ya madereva kisiwani Pemba kuwakumbusha madereva pamoja na makonda kujua wajibu wao pamoja na kufuata sheria zilizowekwa.
Wajue nini wajibu wao, wajue na nini wanachotakiwa kufanya, alimradi wahakikishe kwamba sheria zilizowekwa kwa mujibu wa usafirishaji wa abiria zinafuata ipasavyo, na hatakiwi hata siku moja kuleta excuse aina yote, kwa hilo halitokubali.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, naitwa Nasra Khatib wa ZBC.